Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal ama inahusiana na masuala mazima ya fashion and design, jinsi gani ambazo unaweza kudesign mwili wako, unaweza kudesign nguo gani ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza, na pia vile vile tutakuwa pia tunajionea aina ya mavazi mbalimbali ambayo yanatoka, yana trendi, yote tunakuwekea hapa. Unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, basi mpendwa, naomba bonyeza hayo maandishi yako hapo chini ya hii video yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion kila siku tuna upload video mishono mizuri ya kisasa inayotoka, inayopendwa, mishono ambayo ina trend, inapendwa na wadada wengi, tunakuwekea hapa. Vile vile pia kwa wale ambao wanapenda kujionea mavazi ya kapo, siku ya leo nimeweza kuwawekea aina mbalimbali ya mavazi ya kapo kwa wale ambao walikuwa wanahitaji, na mavazi mazuri ya wedding, mavazi ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea hayo mavazi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, kama mavazi ambayo nimeyatamka hapo. Mavazi ya kapo tutaweza kujionea na mavazi mbalimbali ya mavazi ya wedding. Kwa hiyo tuende moja kwa moja tukajionee mavazi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, mavazi ya wedding pamoja na mavazi ya kapo, na ni mavazi mazuri sana. Nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujifunza pia ni aina gani ya nguo ambayo unaweza kudress mwili wako na ukapendeza sana. Kwa sababu sisi tunachokifanya ni kuweza kutambua mishono ambayo unaweza kuivaa kwa muda na wakati gani na ukapendeza sana. Sio aina tu ya nguo ambayo unaweza kuvaa, hapana. Kwa hiyo nguo inaenda na tukio halisi. Kwa hiyo kuna mavazi ya wedding, kama aina kama hiyo ni mavazi ya wedding, unaweza kuvaa katika wedding yoyote, kitchen party, maybe it is a baby shower au kwenye birthday, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza sana. Mavazi ya kitenge pia sijayaacha, nimeweza kuwaekeni hapa kama haya ambayo tunayaona hapo. Hivyo ni vitenge ambavyo vina trendi sana na vinapendwa sana. Kwa hiyo nimeweza kuwaekeni aina mbalimbali ya vitenge. Kwa hiyo unaweza pia ukajishonea aina yoyote ya nguo, sio lazima kuvaa nguo ya aina kama hiyo. Unaweza kuvaa gauni la solo, ama wengi hupenda kuita magauni ya mwamvuli. Unaweza kuvaa tu simple kama hivyo na ukawa umependeza sana. Vile vile pia kuna vitenge ambao unaweza kuchanganyia pamoja na leso, yani lesi. Kwa hiyo kuna mavazi pia unaweza kuchanganyia na lesi na ukawa umependeza sana katika mavazi yako. Na pia unaweza kuchanganyia kitenge pamoja na kitambaa cha plaining kama hivyo. Na sio lazima tu kuweka kitambaa cha plaining juu, hapana, lakini pia unaweza kuonyesha kama hivyo ambavyo katika hiyo picha iliyopita hapo. Kwa hiyo mavazi ya kishua pia tumeweza kuwaekea, ni mavazi mazuri ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Mavazi ya stara pia nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo video hii sio video ya kuipita, ni video ya kuikaa chini, kuiangalia, kutathmini mshono mmoja baada ya mwingine. Utakapofurahiwa na mshono huo, basi mpendo wetu usiache kuweka alama yako ya comment hapo chini kuashiria kwamba umeweza kupenda mshono mmoja ama mwingine. Vile vile pia tunaruhusu kwa wale ambao wanatoa maoni na ushauri kuweka tuboreshe kitu gani, tupunguze nini, tuongeze wapi. Unaweza ukacomment hapo chini, basi moja kwa moja tutaweza kulifanyia kazi swala ambalo unataka tulifanyie. Mavazi, labda unataka mavazi mengi ya stara, unaweza ukaandika hapo chini, nataka kuona mavazi mengi ya stara, basi moja kwa moja sisi tutakuletea. Kwa hiyo nitakapopata komenti nyingi, ndipo ambapo nitajua kabisa watu wangu wanataka mishono aina gani ili niweze Kuwaandalia na kuwaletea. Lakini kama mtakuwa mmekaa kimya, mnaangalia video tu, halafu hamcomment chochote, hamlike, hamsubscribe, basi moja kwa moja kabisa najua kwamba video ambayo nimeiweka hamjavutiwa nayo. Jamani, hizo ni blauzi ambazo hizo blauzi ziko za aina tofauti tofauti, na tutaweza pia kujionea hizo blauzi za aina tofauti tofauti. Ni blauzi nzuri ambazo unaweza kuvalia na suruali au jeje, kwa sababu zenyewe zipo kwa ajili ya kuchomekea. Kwa hizi na mkanda kama hivyo ambavyo tunaona hapo, hilo ni blauzi nzuri sana. Kwa hiyo nimeweza kukuwekea aina tofauti tofauti ya blauzi hiyo, na unaweza kufunga mkanda kwa mbele au pembeni au nyuma, au unaweza pia ukaachia kama hivyo ambavyo tunaona hapo, mdada ameachia na amependeza sana. Kwa hiyo hizi ni blauzi ambazo unaweza kuvaa wakati wa kwenda mahali kokote, kwa sababu zenyewe hazichagui wala hazibagui. Yaani hazichagui kwanza anavaa mtu aina gani la kwanza kabisa, na pia hazichagui sehemu husika ambalo vazi hilo linahitajika kuvaa. Kwa hiyo muda wowote. Kwa wale ambao wanaenda ofisini, unaweza kuvaa na ukawa umependeza sana. Tamani kama tunavyojua mwanamke ni smart. Kwa hiyo yani ukivaa aina blouse kama hiyo ukiingia ofisini unakuwa umependeza sana, kubeba na pochi yako ya rangi ambayo unakuwa unaipenda, unakuwa umependeza sana. Vile vile pia kwa wale ambao wako chuo wanaweza pia wakavaa aina ya nguo kama hiyo na wakawa wamependeza sana, kwa sababu hilo vazi huwa halimkatai mtu yoyote ile. Kwa hiyo nimeweza kukuwekea aina mbalimbali au vazi hilo la rangi tofauti tofauti kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Kwa hizo ni rangi tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukashona aina yoyote ya nguo ambayo unajisikia kushona. Twende moja kwa moja tukajionee mavazi ya wedding sasa. Ndo kama hivyo ambavyo tunayaona hapo, hayo ni mavazi ya wedding. Kwa hiyo ni mavazi mazuri sana. Yaani designer ameweza kudesign hiyo nguo akiwa ametulia sana. Kwa hiyo hata wale madesigner pia wanaruhusiwa ama unaweza ukadesign nguo ya aina kama hiyo na ukaweka dukani kwako na mtu akaja akanunua na ukapata chochote kile. Kwa hiyo mavazi ya wedding pia nimeweza kukuandalia siku ya leo kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Jamani, hayo ni mavazi mazuri sana ya wedding, na pia kama nilivyowaambia nimeweka mavazi ya couple kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hilo ni vazi la couple, ni vazi zuri sana na linapendeza sana. Kwa hiyo pia unaweza kumvalisha bibi harusi wako aina nguo kama hiyo na akawa amependeza sana. Pia kuna vazi jingine la couple la aina kama hilo, ni vazi zuri zuri sana na linapendeza sana kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ni vazi zuri sana. Kwa wale ambao wanapenda simples ndo kama hivyo, unaweza ukavaa gauni simple kwa muda na wakati wowote ule na wakawa unapendeza. Nawapenda sana vipenzi vyangu, natamani kuendelea kukaa na nyie, lakini muda wangu hauniruhusu. Napenda kusema asanteni sana kwa kunisikiliza.